Na mtazamaji wa Sullivan TV pamoja na Djuma TV, sasa tunaungana na diwani wa kata ya Viziwaziwa. Tutazungumza naye hapa ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika uzinduzi huu wa shule ya msingi Mikongeni. Tutazungumza naye, atatuambia ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuweza kufanikisha jambo hili, lakini mwitikio kwa wazazi umekuwaje kwa upande wake. Mheshimiwa, kwanza hongera sana.
Asante sana mkuu.
Labda kwa majina ambao hawakufahamu wanakutazama kupitia Sullivan TV, unaitwa nani na wadhifa wako?
Naitwa Mohamed Masudi Chamba, diwani wa kata ya Viziwaziwa.
Mheshimiwa diwani, labda ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuweza kufanikisha ujenzi huu?
Kwa kweli tumepitia mchakato mgumu, maana kuhamasisha wananchi kujitolea imekuwa ni kazi ngumu sana. Lakini tunawashukuru sana wananchi ambao waliguswa na kuweza kuhamasisha kujitolea. Tukianza na mzee Mayoela ambaye ametoa eneo kama ya 3 kasoro bure kabisa kwa ajili ya ujenzi wa shule hii, na sisi tukarudia wananchi kuhamasisha, walioitikia kwa kweli waliitikia, hatimaye tumefika hapa. Lakini haikuwa kazi nyepesi. Watu ni ngumu sana kujitolea.
Kwa asilimia kubwa wananchi wameweza kufanikisha hili jambo.
Naam, ni wananchi wamejenga maboma matatu na kuchimba shimo la choo na kujenga vibanda vya choo matundu 8. Yote ni nguvu ya wananchi ikishirikiana na serikali ya mtaa wa Mikongeni.
Labda kwa wale ambao wanatazama hivi sasa wanaweza wakajiuliza serikali imetia nguvu kiasi gani kuhakikisha inawasaidia hao wananchi na kuwapa moyo kwamba hili jambo wanalolifanya wako nao pamoja.
Halmashauri ya mji Kibaha kupitia mapato ya ndani imetoa milioni 30 kwa ajili ya kusapoti nguvu za wananchi. Na ndio tunaona tumepaua haya majengo, hiyo kuweka sakafu, kutengeza vyoo vile kwa nguvu ya halmashauri, hatimaye imefikia hapo ilipofikia, na tunafungua shule hii ni nguvu ya halmashauri, milioni 30 imetoka halmashauri.
Labda mzazi au mlezi anayetutazama hivi sasa kwamba anaweza kajiuliza kwamba watoto walikuwa wanaenda umbali gani kufata shule au kufata elimu na mpaka mkaamua kutengeneza shule hapa Mikongeni, ulikuwa ni umbali wa kiasi gani na mmewapunguzia ruti ya umbali wa kiasi gani na madhara mbalimbali ambayo mmewaepusha nayo?
Nashukuru kwa swali lako zuri. Watoto wetu wa Mikongeni wamegawanyika kwenda kwenye shule mbili tofauti. Kuna wengine wanatoka hapa kwenda Bungo, wastani wa kilomita 3 kwenda, kilomita 3 kurudi. Lakini wengine wanasoma shule ya msingi Viziwaziwa ambayo shule mama ni kilomita 2.5 kwenda, kilomita 2.5 kurudi. Kwa hiyo wastani wanakwenda Bungo wanatumia kilomita 6, wa Viziwaziwa wanatumia kilomita 5. Kwa hiyo tumewapunguzia ruti ndefu na ilikuwa inasababisha paka utoro, lakini zamani sasa hivi tumesogea hapa, watoto wanasoma karibu na shule yetu na utoro unaweza kupungua. Asante sana.
Tunajua kwenye ujenzi vitu vinakuaga haviwi complete vyote kwa wakati mmoja. Mna changamoto gani ambayo mnaipitia kwa hivi sasa ukiwa kama diwani wa kata ya Viziwaziwa? Pengine msaada wa haraka ambao unatamani uwepo hapa na watoto waweze kupata elimu bora.
Changamoto ya kwanza kabisa tumefika hapa, lakini nadhani miundombinu haijakaa vizuri na hasa hatuna hata madawati. Hili tulikuwa tunaongea na mkurugenzi atusaidie haraka kupata madawati, lakini bado hata uhaba wa walimu haujakaa vizuri. Lakini changamoto kubwa sana ambayo inaweza kaathiri hata utendaji mzima wa shule hii ni ukosefu wa maji kwenye eneo hili. Maana maji yalipoishia kutoka hapa mpaka miundombinu ya maji ni zaidi ya kilomita 2.5. Kwa hiyo tushaongea na watu wa DAWASA waangalie jinsi ya kufikisha maji hapa, lakini changamoto ni fedha na fedha hawana. Hii inatusumbua. Maana unaona kama vile vyoo vya kisasa viko flash, kama hatuna maji nayo ni shida nyingine.
Ukiwa kama diwani sasa, ni miongoni mwa majukumu yako kuhakikisha kwamba wananchi wanapata afya bora, lakini wanapata elimu bora. Wewe kama diwani, hatua gani ambazo umeshazichukua hivi sasa kuhakikisha watoto wanaweza kupata maji, wanaweza kupata miundombinu mizuri kwa ajili ya kupata elimu bora?
Baada ya kuona kwamba DAWASA wanasema hawana bajeti hiyo, tumeongea na mkurugenzi na ameahidi atakuja kuangalia hapa hata kupitia mapato ya ndani basi waweze kusaidia kuleta maji kwenye eneo letu la shule ili kuokoa afya za watoto wetu.
Ongea sasa na wananchi wa Mikongeni, wazazi na walezi ambao wana watoto wao hapa Mikongeni. Unawaambia nini sasa? Shule ishaanza hapa rasmi, leo imezinduliwa na watoto wataanza kupata elimu hapa. Una neno gani au wito wako kwa wazazi na walezi wa Mikongeni?
Kwanza kabisa ni washauri wananchi wenzangu na wazazi wa watoto ambao wanakuja kwenye shule yetu ya msingi Mikongeni, kwanza tuwape ushirikiano walimu. Tuipende shule yetu, tuipende miundombinu ya shule. Na sababu hatujafikia mwisho wa ujenzi, wasifikiri tumemaliza, tuendelee kushirikiana kuongeza majengo mengine. Maana huo ni wajibu wetu kama wananchi, ili serikali ikileta majengo maka angalau tunataka tufike madarasa angalau 7. Na sasa hivi tuna madarasa mawili, ile lingine bado linahitaji kupauliwa, itakuwa matatu. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana na wazazi wetu kuhakikisha tunaendelea kuchangia maendeleo, kuongeza maboma mengine, kuleta tofali, nondo mwenye mchanga, lakini vile vile kuhakikisha watoto wanakuja shuleni, ile kuondoa ile ruti ya utoro. Maana zamani kwa nasingizia tunakwenda mbali, sasa hivi tuko karibu na eneo letu. Kwa hiyo ni vema sasa akafika mahali tukaleta watoto wetu hapa na tukafuatilia nyendo zao, kuondoa zile watoto kujificha mapolini na kadhalika. Mpaka elimu ndio ufunguo wa maisha na elimu ndio kila kitu kwa maisha yetu ya sasa.
Ongea na wadau na walezi au wadau na wafadhili ambao wanatamani kuja kufanya udhamini wao hapa au kuleta chochote. Wanaweza wakachangia kwa njia gani? Pengine mtu yuko mbali ameguswa na zoezi hili la kuwachangia watoto hawa ambao wanakaa chini kwa sasa, lakini bado kuna darasa ambalo linahitaji kumaliziwa hapo. Unawaambia nini au watachangia kwa njia gani wadau na wafadhili ambao watatamani kujitolea kwa shule hii ya msingi Mikongeni?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza tuna njia mbili za uchangiaji.
Tunapokea vifaa moja kwa moja. Mfano mtu anaweza kawa na bati, ana tofali, ana simenti, ana nondo, tunapokea kama vifaa. Lakini kama ni fedha, ili kuleta uwazi kwenye jamii, tuna akaunti ya serikali ya mtaa. Ni vizuri tukawapa akaunti, wakaingiza kwenye akaunti, baadaye zikafanya mlolongo wa kiserikali kuzitoa kuja kufanya kazi ya kuendeleza shule yetu. Si vizuri kumpa mtu keshi mkononi, maana fedha inakuwa hazitumiki vizuri. Tunataka uwazi, tuone zimeingia kwenye akaunti, zimetolewa, na kama vifaa tuone nondo zimekuja pale, hata tofali ngapi, ili baadaye na wadau wenyewe tuwatangaze kwenye mikutano kwamba fulani kachangia hiki na hiki na hiki. Ndio tunataka uwazi huo. Hatupenda mtu kuona anapokea pesa mkononi, hatupendi swala hilo.
Ni kwa muda gani Mikongeni imekosa shule ya msingi?
Toka mimi nimeingia madarakani sasa hivi na miaka 10, tulikuwa tuna shule ya msingi. Kwa hiyo kihistoria nzima ni kama toka tumepata uhuru hapa kwa na shule ya msingi. Kwa hiyo sasa tunapata shule ya msingi ya kwanza na tunamshukuru Mungu kwa kweli hadi tufikia hii ya sasa. Ndio.
Kwenye miundombinu haujagusia barabara. Barabara inafikika kwa urahisi hapa shuleni? Pengine watu wanatamani kufahamu mapoli yapo au mapoli hakuna, barabara iko vizuri kwa ajili ya kufika eneo hili?
Kutoka kwenye njia kubwa kuja hapa barabara ni nzuri. Changamoto ni wale ambao wana mashamba makubwa na hawasafishi. Na tumeshakubaliana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa waambie. Na sababu tumeenda kwenye manispaa sasa, mkurugenzi ashaelekeza kwa mamlaka alikuwa nao kwenye manispaa, wale wenye mashamba mapole ambao hayasafishi anaweza kayatoa kwa mujibu wa sheria na tukafanya shughuli zingine za uendeshaji wa maeneo yetu. Kwa hiyo tunawahamasisha watu wenye mashamba pole wote wasafishe ili kulinda mji wetu na kulinda eneo letu la shule. Maana watoto wenyewe kama unaona ni chekechea wengine miaka 3, 4, 5. Kupita barabara ambazo za majani, hata usalama wa watoto ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo tunahamasisha watu wasafishe maeneo yao. Asiposafisha tutaorodhesha ile mashamba pori, tuyachukulia hatua. Kwa hiyo sisi kama viongozi ni kusimamia sera inavyoelekeza kwamba barabara ziwe nzuri na miundombinu yote ikae vizuri, tufanane na watu ambao kwenye manispaa.
Kuhusu walimu sasa, kwa sasa mpaka mmefungua shule leo, mna idadi ya walimu wangapi ambao watakuwa wanawafundisha watoto hao?
Halmashauri kupitia idara ya elimu imetanguliza mwalimu mmoja, lakini juzi nilikuwa naongea nao, tunategemea kupokea na wanafunzi kama 120. Kwa hiyo tunaomba tuongeze wengine walimu wengine watatu, wafike angalau walimu wanne. Maana mwalimu mkuu mwingine mtendaji, mwingine anakuwa hatulii kwenye kituo cha kazi. Kwa hiyo tunategemea muda wote kupokea walimu wengine watatu, wakishirikiana na mwalimu mkuu tutakuwa na walimu wanne.
Kwa kuanza leo mmeanza na idadi ya watoto wangapi mpaka leo? Yaani leo mmefungua shule lakini nimeona kuna wanafunzi ambao wako hapa. Ni wanafunzi wangapi ambao wameitikia leo kuja kuanza kusoma hapa?
Kwa leo kwa jumla kuanzia chekechea la kwanza na pili, jumla ya wanafunzi waliokuwa wamefuka leo hapa ni wanafunzi 74. Lakini tunategemea watakuwa wengi, maana wabunge hawajapata taarifa watarudi, hata wale ambao walikuwa hawajafika leo watafika. Tunategemea kuwa na wanafunzi wasiopungua 130 kwa madarasa matatu yote.
Mimi nikushukuru sana, labda kama kuna sehemu au kuna wito ambao unataka kutoa kupitia Sullivan TV na Djuma TV, uongee na wananchi wako kupitia vyombo vyetu vya habari.
Kwanza kabisa ni shukuru wadau wote ikiwemo na Sullivan. Amekuwa ni wadau wakubwa, wametuchangia simenti na kadhalika. Lakini hata shule ya Inspire ndio raha ya kuwa na wadau. Mbali wananchi kuchangia, lakini hizi taasisi ambazo tunazo zimekuwa ni support kubwa sana kwenye kufikia hapo tulipofikia. Lakini niwaombe nao wasichoke kama wadau wetu. Sullivan, Inspire, wananchi wangu na wadau mbalimbali ambao wataguswa, maana bado tuna uhitaji mkubwa wa kuongeza majengo hapa. Hatuna majengo ya madarasa bado, jengo la utawala bado, na vitu vingine bado, miundombinu bado ya kutosha. Kwa hiyo tukiwarudia huko wasema tulishatoa Inspire tunaomba, Sullivan tunaomba, wananchi tunaomba, na wadau mbalimbali ambao wanatusikiliza sasa, tunaomba tuendelee kuchangia michango mbalimbali ili kuwekeza shule yetu ifikie mahali ikamilike kwa asilimia 100.
Asante sana.
Asante sana.
Labda sio kwa ulazima, ujio wa Sullivan TV ambayo ni TV ya hapa mkoa wa Pwani, unaizungumziaje Sullivan TV? Kwa sababu ni TV online TV ambayo itakuwa inahabarisha mambo mbalimbali ikiwemo na tukio la leo tumeweza kushiriki kikamilifu. Ukiwa kama diwani na kiongozi wa serikali au kiongozi wa wananchi, pengine ujio wa Sullivan TV na Djuma TV kwako una faida kiasi gani?
Una faida kubwa sana. Maana siku hizi mambo mengi yanatakiwa yawe wazi. Na tulikuwa mwanzo tunafanya mambo mengi na walikuwa watu hawawezi kuyaona. Kuwepo kwa Sullivan TV online imetusaidia sana kuweka mambo wazi. Na nini niwapongezeni sana. Nimewafuatia sio tu hapa kata Viziwaziwa. Juzi niona mlikuwa Mkuza na sehemu nyingine sehemu nyingine. Hii inaleta ladha kwamba na mnaonekana mmetokea Mikongeni kata Viziwaziwa. Kwa hiyo mnatutangaza Viziwaziwa, mnatangaza Mikongeni, na sisi tunaombeni dua Mwenyezi Mungu awajalie muendelee na moyo huu. Hata leo mimi sikutegemea kuwa hapa, lakini leo nimefika kuona wamefika hapa, mmetupa ushirikiano wa kutosha. Huu ndio moyo unaotakiwa watu waone kazi ambazo zinafanya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi anazofanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kazi za Mheshimiwa mbunge, sisi wasaidizi wake, kazi kwa kweli zinakwenda vizuri. Tunawapongezeni sana kwa kujulisha umma kwamba mambo yanakwenda kata Viziwaziwa.
Mimi ni kushukuru sana na tunakukaribisha, studio zetu ziko hapo Sullivan Provost Girls and Boys Secondary School. Siku moja usogee pale tuweze kuzungumza.
Nitakuja muda si mrefu, sababu na nyinyi tumepakana, ni majirani. Situmii hata muda dakika moja kufika pale. Nitafika na tutabadilishana mawazo zaidi. Asante sana.
Asante sana, lakini tunaelekea kwenye uzinduzi wa Mwenge wa Uhuru ambao utafanyika mkoa wa Pwani nadhani.
Naam, ni kweli tarehe 2 mwezi wa 4 tunazindua Mwenge wa Uhuru kitaifa hapa manispaa ya Kibaha. Tunawakaribisha na wananchi wote. Ni historia, unajua kuzindua mwenge kwenu ni historia kubwa sana. Na sisi tumefarijika sana kuona mwenge unazinduliwa kwetu. Ni faraja, tunakaribisha wananchi wote wafike pale. Itakuwa ni kwa kweli kama ni sherehe fulani.
Ni mtoko fulani. Basi tunawakaribisheni sana. Na tutapenda hata nyie Sullivan TV, DJ TV mkafika pale kwenye mwenge na nyie mkaonekana kama sisi mnaelekesha vizuri vizuri. Karibuni sana.
Sisi tutafika na tutatoa habari.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asanteni sana.
Na mtazamaji wa Sullivan TV pamoja na Djuma TV, alikuwa ni diwani huyu wa kata ya Viziwaziwa. Tumezungumza naye mambo kadhaa, lakini ametupitisha ni wapi walianzia mpaka kuanza kuweza kukamilisha ujenzi huu, lakini amezungumza mambo mengi na kutoa shukrani zake za dhati kabisa kwa shule ambazo zimepakana nao ikiwemo na Sullivan Provost Boys and Girls Secondary School. Ameishukuru sana kwani nao wamesapoti mchango wao hapa kufanikisha zoezi hili, lakini amewashukuru wananchi wote ambao walijitoa kwa moyo wao mmoja na kuweza kutoa zile sentano zao, kutoa nguvu zao, lakini kubwa zaidi amemshukuru yule mtu aliotoa shamba karibia heka 3 na kidogo kuweza kuitoa bure na kuhakikisha elimu inapatikana hapa Mikongeni. Na mimi nikiwa kama mtangazaji wako kutoka Sullivan TV pamoja na Djuma TV, nimefarijika sana kufika shule ya msingi Mikongeni na tumeripoti habari hii kwa ufasaha na uzuri kabisa. Kwa hiyo nikusihi sasa uendelee kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Sullivan TV pamoja na Djuma TV. Utaweza kupata habari mbalimbali zinazopatikana mkoa wa Pwani lakini na mikoa mingineyo. Nikushukuru sana mpaka wakati mwingine, asante.